Ya kubwa zaidi ambalo tumeweza kuitana hapa ni kuweza kupeana utaratibu kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho kati ya JKT Tanzania na timu ya Dar Young African. Kwa ujumla maandalizi yote yanakwenda vizuri kwa maana timu tayari zimekwisha wasili, JKT wapo, Dar Young African wapo. Lakini preparation kwa ajili ya uwanja zinaendelea vizuri kama mlivyojionea hapa, kuna umwagiliaji wa uwanja ili usiwe mgumu sana ili uweze kuruhusu mpira kuweza kuchezwa. Lakini kubwa zaidi, kama msimamizi wa kituo tayari tumekwisha panga viingilio vya mchezo huo kwa kushirikiana na timu mwenyeji kwa maana ya JKT Tanzania, na viingilio vitakuwa shilingi 5,000 kwa mzunguko, shilingi 10,000 ni VIP B, shilingi 15,000 VIP A na shilingi 20,000 ni VVIP. Kwa wale mnaofahamu uwanja wa Jamhuri kwamba tunapozungumza VVIP ni sehemu hii ya jukwaa kubwa ambapo mbele yake huwa wanakaa viongozi kwa upande wa nyuma. VIP A ni sehemu ya kulia na kushoto yenye viti vya plastiki. VIP B ni sehemu ya kimvulini kwa maana ya kulia na kushoto tena mwa jukwaa kubwa, lakini sehemu ambayo ina kimvuli cha bati, na mzunguko ni maeneo yote yanayokuwa yamebakia uwanjani ambayo hayajaezekwa kwa bati. Kwa hiyo hivyo ndivyo viingilio vyetu kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho kati ya JKT na Yanga.
Utaratibu wa uingiaji kwa maana kwenye mechi kubwa huwa watu wanalalamikia zaidi. Kama kesho ukiwa ni msimamizi wa kituo na pia mwenyekiti wa chama cha soka cha mpira cha mkoa wa Dodoma, mmejipanga vipi kuelekea mchezo huo, namna ya utaratibu wa uingiaji wa uwanjani?
Ya, tunakiri kuna kipindi yanatokea makosa ambayo yana mwisho wa siku, lakini tunarudishiwa lawama wasimamizi wa vituo au chama cha mpira. Kama nilivyoweza kusema kwamba viingilio hivi tumekaa chini kwa niaba ya bodi ya ligi, chama cha mpira wa miguu mkoa wa Dodoma, na mimi ambaye ndio msimamizi wa kituo na wenzetu mwenyeji wa mchezo huu ambao katika mapato yeye huwa anapata 60% ya mgao wote. Kwa hiyo huwa kuna vitu ambavyo tunapanga kwa pamoja. Sasa ukikuta mmoja hajatekeleza majukumu yake, huwa inapelekea watu kushindwa kufanya majukumu ndani ya muda. Tumeyaona makosa yaliyojitokeza kati ya mchezo wa Dodoma Jiji na Simba, na tutajirekebisha kwa sababu kama ikumbukwe katika mchezo wa Simba na JKT tuliweza kufanya kila kitu kienda vizuri. Tulianza kuuza tiketi saa 12 asubuhi. Kesho tunatarajia saa 1 kamili tuweze kuanza kuuza tiketi. Mpaka hivi ninavyozungumza kila kitu kimekaa sawa, tumepangana hivyo, na leo jioni tuna kikao na watendaji wengine ili kuhakikisha kwamba kesho tunapokucha asubuhi kila mtu anakuwa kwenye sehemu yake na kuweza kufanya majukumu kadiri tulivyopangiana.
Kuna maboresho gani ambayo yanaweza kufanyika kwa maana kwenye uwanja, kwenye nyavu za pande zote mbili, tarajia zinaweza zikabadilika, kwa sababu kuna baadhi ya mechi tunaona kidogo hazina hadhi hii ya kuhimili katika mishindo ya baadhi ya mashuti ya watu wanaweza kufunga. Kuna mabadiliko ambayo yanaweza kwenda kuyafanya kwa muda wote uliobakia?
Unazungumzia nyavu. Of course tunazo nyavu pea mbili. Kuna nyavu ambazo huwa tunatumia katika michezo ya kawaida, lakini tuna nyavu ambazo tutatumia katika mechi. Kwa hiyo na imani kesho kila kitu kitakuwa kiko vizuri tu. Asante. Ya, kila kitu kiko vizuri. Tayari tumekwisha wasiliana na wenzetu wa usalama, watakuwepo kwa maana ya polisi, lakini pamoja na walinzi wengine kwa ajili ya kusaidia ku steward na watu wengine wote. Yaani kila kitu kiko vizuri. Jana tulikuwa na kikao na watendaji wote, Jeshi la Zimamoto, polisi, steward, Red Cross na chama pamoja na uongozi wa timu ya JKT. Tumekubaliana kwamba kuna mambo ambayo yamekwenda kufanyika leo. Kwa hiyo baadaye tena jioni mida ya saa 10 tutakuwa tena na kikao hii hapa kupeana mirejesho na kupeana maelekezo kwa ajili ya utendaji wa kazi kwa ajili ya kesho, ili kuhakikisha kila mtu anafanya kazi yake vile alivyokuwa amepangiwa.
Kwenye eneo la usalama tunaona kwenye baadhi ya michezo mingi hususan mikubwa, askari waliovalia sare zao husika wanakuwa wanaingia ndani ya eneo la uwanja. Je, kwa kesho tunaweza tukarajia tukawaona akiwa nje zaidi ya kiwanja na wanahusika walinzi wanahusika kukaa kwenye eneo la ndani ya uwanja tukawaona?
Tumekuwa tukipokea changamoto hizo, lakini labda sielewi kwa kutokuelewa kwa baadhi ya askari wetu. Nafikiri mimi ni mmoja ambaye mara nyingi nimekuwa nikienda kutoa maelekezo hapana. Askari wenye uniform sasa hivi kwa mujibu wa utaratibu mpya wanatakiwa, wamezoea utaratibu wa zamani kwamba walikuwa wao ndio wanazunguka uwanjani. Kwa hivyo inatuchukua, lakini na imani kwamba taratibu wanakwenda wakituelewa. Kesho security officer wa TFF Yupo hapa Inspector Hashim, na jana tulikuwa naye kwenye kikao, na moja kati ya swala ambalo nilijaribu kumkumbushia ni hilo, na yeye akaniambia basi ongeza nguvu zaidi kwa steward ili wawe wa kutosha, na mimi na yeye atashughulika na hilo kuhakikisha kwamba askari wote wenye uniform wanakaa ndani ya uzio na steward ndio wanaweza wakakaa ndani kwa ajili ya ulinzi ule wa kawaida.